Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa ile support mambo unazidi kutupea pale YouTube daily. Unajua isingekuwa ninyi ladies and gentlemen, hatungekuwa tumefika mahali hapo, and for a reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, leo niko maeneo fulani hapa, ukiangalia background pale unaona niko maeneo ya police station, ishara kwamba nilikuwa nimekuja kidogo pale ni upate mahusia kidogo kutoka kwa police officers, maana mnajua kitu ambacho kinaendelea kati yangu na mke wangu Angie B, ndio maana hamjakuwa mkiniona nikifanya kazi pale maeneo ya YouTube. Nimetoka pale ndani, nipo na mtoto wangu mpendwa anajulikana kama Aviana B, yupo hapa ndani ametulia tuli tu, anajua babake anamtafutia hela, kisha baadaye ananitumainia na kuna matumaini makubwa kwamba babake anamtafutia maisha ya mbeleni ambayo ni fresh kabisa. So guys, unajua kwamba tulikuwa tume break up na mpenzi wangu ambaye anajulikana kama Angie B kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi. Natumai kwamba ni muda mrefu tena zaidi umepita kama wiki mbili hivi, wiki mbili ama miezi miwili, samahani kidogo pale. Tulikuwa tumekosana kwa sababu ambazo hazina msingi, lakini nimekuwa nikifuatilia mambo kwa undani zaidi. Sometimes nilisema niende chini ya maji kidogo, nitafute wakati ambao ni mwafaka, ndiposa nije kusema ya kwamba mpenzi wangu na Brighton mwenyewe ama mimi hapa hivi tulikuwa tume break up kidogo. So guys, nilikuwa nimetoka na mtoto wangu anayejulikana kama Aviana B, nikatowika kwa mamake mzazi, hata kama anajua mtoto anafaa kuwa na mamake mzazi mpaka ahitimu umri wa miaka 18, lakini nilienda contra to that. I'm sorry kwa wale ambao labda nimeoffend, lakini napigania familia yangu na mtoto wangu kwa hakika, maana unajua nampenda zaidi ya kumpenda. Nipo na daktari mkali pale, ameniambia mambo ambayo ni fiche, mambo ambayo ni mingi kabisa. Oh, samahani, nilisahau nikakuja na ndizi kwenye set, mtanisamee, mimi ni Mkisii, nipo maeneo ya Kisii. Daktari, director naona na stretch mkono, acha nimpe hii mbaya mbaya. Hiyo ni Mluya, lazima achukue best.
Ah, vipi bro?
Hii ni ndizi inajulikana kama ndizi tamu sana, sweet banana.
Hii ni viazi gani vya kwa aina ya viazi?
Hii si kiazi, hii ni ndizi.
Hmm. Oh, unajua sisi huku kwetu tunajua ni viazi.
Wanasema ya kwamba ikiwa imeiva, kuna wale wanasema ni protini na kuna wale wanasema kama haijaiva iko katika sehemu ya carbohydrates. So inaongeza vitamini kama imepikwa, lakini kama imejivisha hivyo wanasema ya kwamba imeleta nini? Protini, sio? Daktari, asante sana kwa kukuja na nashukuru sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa ukisimama na watu wengi kabisa, watu ambao wamekuwa na shida anwani kabisa, shida mbalimbali umekuwa ukiwasaidia. Sasa pia mimi nimekuwa kwenye shida kabisa. Wewe mwenyewe ulinipigia simu nikakwambia nipo mapumziko kidogo, sio? Lakini natumai ulikuwa unajua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, ni ile labda.
Unajua ni vile ulinipiga lakini sikuamua nikwambie nimejua story yote. Lakini nikaamua aje tu nitulie, itafika time uniambie. Na time ndio umeniambia.
Ni kweli kwa hakika kabisa.
Mwenyewe umenipigia simu.
Director mwenyewe amekuwa akinipush every now and then akiniambia, "Pia wacha ujinga tufanye kazi. Unataka nilale njaa?" Sasa hivi director amechapa, lakini amesema ataenda kujirekebisha pale ambapo alikuwa amechapa, maana unajua nisipofanya kazi director wangu sitalala njaa.
Kabisa.
Si ni kweli? Director anadanganya?
Hapana, kabisa kabisa.
Naongea vizuri kaka brother. Director anakula. So, by then nimekuwa Kisii for quite long time. Until nikakupigia simu pia na ile shughuli nyingine ambayo ulikuwa umekuja kushughulikia. Ni asante sana sababu umekuja kwa sababu ya ukombozi wangu, sio? Sa daktari, mimi na mamake Avi, mimi na bibi yangu tulikosana kidogo kwa sababu ambazo sina miundo msingi pale kidogo, sababu unajua ilianza kunikejeli ya kwamba mimi ni mtu ambaye siku mwaminifu kwenye ndoa kabisa, siku mwaminifu kwenye ndoa kabisa. Akanikasirikia, akaanza kuongea mambo ambayo hayastahili kwenye mtandao wa YouTube pale TikTok, alikuwa anaingia live anatumia jina langu vibaya. Nilikasirika nikasema sasa hivi kama mpenzi wangu jamani ameamua kusema mimi namcheat kwenye mapenzi, wacha nikatulie kidogo mwenyewe. Sasa nafanya kazi ambayo ni ya kusanitize the streets, naangalia watu ambao wanacheat kwenye mapenzi, pia yeye anacheat. Jamani, mambo mengine pale unajua yananichanganya. Daktari, tafadhali usije ukanitetea kwa sehemu yangu na useme kwa hakika kweli mimi nakubali Mimi kwanza sitaki nidanganye daktari.
Mm.
Okay, nishaicheat kwenye mapenzi. Sitaki nidanganye daktari. Lakini ilikuwa kitambo. Sitaki uniaibishe sababu najua ukiwa kwenye kazi yako ukiangalia kwenye kioo chako pale utaona mimi nimekudanganya na mimi sitaki nikudanganye, sio?
Na unajua kabla tujaingia mambo mingi, kuna swali nataka nikuulize. Wewe mwenyewe ulikuwa unafanya loyalty test. Na kuna msichana mmoja umefanyia loyalty test. Na wakati ulikuwa unamfanyia loyalty test, huyu msichana kuna venye alikuwa amekulike, ama tuseme kuna huyu msichana venye alikuchukulia yeye mwenyewe, lakini wewe hukuwa unajua.
Ngoja kidogo. Inamaanisha kwamba alikuwa ananipenda zaidi ya kunipenda, au sio?
Na huyu msichana bado ndio Angie alikuwa amefikiria yeye mko na yeye kijinsia ya kimapenzi. Lakini nikwambie niingie kindani sana. Time uliniambia
Toboa siri sababu kuna watu ambao wamekuwa wakijiuliza mambo ya PL yameenda vipi jamani?
Hata hii ndizi acha niongee kwanza ndio nikule baadaye. So time ya Angie, yeye kukushuku ama yeye kuchukulia unaenda nje ya ndoa yake ni kitu moja. Niseme ukweli na watu wasikuje kunichukua kwa ubaya. Angie kuna venye tunasema aje? Kuna venye kuna mtu wa kwao amemwekea mavitu kwa mahali alifuka. Na kwao ushago huko nyumbani kuna vitu ambazo zimechimbiwa chini.
Kwangu ama kwa kina Angie?
So hizo vitu ndio nakuelezea. Kama unataka niruke nikwambie
Kuna vile ambavyo umesema kwao nyumbani. Sasa unajua kwao labda Kwao ama kwake?
sio kwao. Unajua sasa mahali yako hapa sasa ni kwao.
Oh, kwangu sasa sio?
Kwako sasa.
Sasa nimekupata kwa njia ambayo ni fresh kabisa.
Sio kwao mahali amezaliwa. Kwako sasa. Unajua wakati mmeenda na yeye kwao, kwako. Sasa hapo ni kwa Angie. Si ni bwana, wewe ni bwanake.
Ya, ni kweli kwa hakika kabisa.
So kuna vitu ambazo zimechimbiwa huko kwako. Acha nitumie jina kwako ndio itakuwa rahisi wewe kunielewa. Kuna vitu zimechimbiwa huko kwako ambazo
We? Can you imagine that, director?
Ambazo zinapeleka Angie, zinamfanya Angie afikirie, zinamdirect kwa bwanako yeye ana cheat. Bwanako ako na msichana. Yaani vitu mingi anaongea, sitaki niongee sote.
Ngoja kidogo, daktari. Kuna mambo mawili ambayo umeyazungumzia. Jambo la kwanza ukasema kuna msichana ambaye nilikuwa nimefanyia loyalty test akanilike, akamchanganya akili kidogo. Na umesema nyumbani kwetu. Ishara kwamba watu wa nyumbani hawanitakii heri ama inakuwaje?
Watu wa nyumbani kwenu hawakutakii mema ama hawakutakii heri.
Sababu labda ni gani, daktari?
Na hiyo sababu wameona umeoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, hamjai kosana na yeye. Sasa wametumia hiyo teknolojia wao wakupate kwa njia mzuri sana. Unajua watakupata aje? Kama hawawezi kufikia wewe, watatumia mtoto wako, bibi yako ama mama yako. Watu wengi wanaweza tumia ili wakupate. Sasa wametumia kupata bibi yako kwanza ndio wakupata wewe. Sasa unaona wamepata bibi yako, mmekosana na yeye juu ya hizo madawa ambazo zimekolea huko chini.
Sasa nikuulize daktari. Natumai ya kwamba unajua watu wako na bibi warembo zaidi pale nje. Labda usije ukanificha, ni jambo lipi hilo ambalo waliangalia kwa Angie ndiposa wakaamua kumchanganya akili? Unajua, si ndio director?
Unajua kitu moja ambacho wameangalia, najua vitu ni mingi. Angie first of all yeye ni mrembo, ni msichana mzuri, ni msichana hamjai rudishia na yeye ubaya. Na kitu ya pili, we mwenyewe umekuja na magari. Sasa
Magari.
Unajua hata Hata ukiangalia hii gari yako moja, najua kuna watu wako na beef kwako.
Magari yako na shida. Director.
Wako beef kwa gari, mwanamke uko naye ni mrembo. Sasa hizo ni vitu ambazo wanachukulia, wanaona huyu mtu ni kama wanaona uko na madharau kwao.
Huyu ni mtu mwenye ako na gari, bado ako na mwanamke mrembo. Sisi hapa Kisii hatuna huyo mwanamke mrembo. Na mbona yeye amekuja na mwanamke?
Alright, mpenzi mtazamaji, mambo mengine bana, nimeshtuka ya kwamba niko na bibi mrembo, lakini najua kwamba mpenzi wangu ni mrembo, lakini shida kubwa hapa ni kwamba wanaona tugari tu ambazo ni tonato, wanasema ya kwamba si vizuri PL awe na bibi ambaye ni mrembo, tena wanaenda kufanya maendeleo kwa hakika kwa pamoja, labda inamuuma kidogo.
Na nikwambie
Jamani, nimefanya daktari akanyeshewa, lakini imenilazimu sababu najua mambo mengine pale bana, unashindwa utayafanya vipi, utayaepaje yani.
Mr. Platon, mwanamke wako uko naye, tuseme ni mwanamke bomba zaidi. Jinsi mwanamke wako anajituma na kila mtu ukikuja hapa Kisii, naona hata kama sijai kuwa na wewe Kisii kwako ni siku mingi, mwanamke wako anajituma, hata watu unaangalia huyu mwanamke anajituma aje hivi, na sisi wenyewe tuko hapa, na yeye mwenyewe ameoleka kwa mjamaa mwenye amenunua magari, mjamaa mwenyewe nyumba hata amejenga, sisi hatuna. Ni kivipi sasa sisi tunaweza fikia huyu mjamaa kisa hivi vitu zote ako nazo akaweza kufanya nini?
Zikaishi.
Zikaisha. Sasa ndio maana wameona huyu mwanamke wako kitu anafanya ni kujituma, anajitumanga. Wewe mwenyewe pia wewe unafanya nini? Unajituma. So sasa unaanza kufanya nini? Kukukata kidogo kidogo. Wanaanzia wapi? Hawawezi anzia huko juu, wameanzia mahali hapa katikati. So wameanzia na bibi yako. So tomorrow huwezi jua nani wanakuja tena. Mmekosana na bibi yako. Juu za hizo vitu za kujituma.
So Mr. Mkali, Daktari Mkali. So chanzo kikubwa zaidi kati yangu na mpenzi wangu Angie B, kukosana kwetu hakukuwa kukosana kwa kawaida. Unamaanisha kwamba ni madawa yaliyokuwa yametumika pale.
Unajua wakati mlikosana na Ange, ya acha nikwambie kweli. Time mlikosana na Ange, hamkukosana na yeye juu ati mlikosana ilikuwa ni mambo yenu. Hii kukosana mlikosana na yeye ni kutumiwa, ametumiwa na madawa. Hiyo ndio inamfanya mkosane. Na sio ati mmekosana yeye ati umefanya nini. Hiyo madawa ndio inamfanya mkosane na yeye. Hakuna kitu kingine.
Alright. Daktari, naomba unisaidie, mimi natamani sana kukaa na mtoto wangu Aviana B na mamake kabisa, ni tuzae zaidi, tuendelea kujikimu kwenye maisha. Unajua wanasema kwamba kidole kimoja hakifanyi nini?
Akiwi chai.
Kabisa, kwa hakika kabisa. Sasa unajua mimi sasa hivi ni kidole kimoja, mamake akiwa hapa tutakuwa vidole viwili na tutavunja nini? Chawa.
Sawa.
So daktari, jamani, kama uko na uwezo na uko na ule uwezo ambao labda unaweza fanya mpenzi wangu arudi ama aje nyumbani baada ya kutoa zile vitu ambazo labda zimechimbwa kwangu, unisaidie tu tafadhali, maana pia mimi nimekuwa nikisaidia na watu wengine pale. Jamani mpenzi mtazamaji, wanasema ya kwamba hata Yesu mwenyewe alijaribiwa. I'm here with daktari na nimefanya nini? Na I've been tempted. Lakini wanasema ya kwamba majaribio ama majaribu ni ya muda tu, kisha baadaye kesho haujui mambo yake yatakuwa vipi, sio? So guys, niliamua nitulie tuli vile ambavyo nimewambia. Sikuwa nataka nianze pupa kama sijajua cha msingi kilichotukosanisha na mpenzi wangu, sababu unajua mimi nilimpigia simu nikamuuliza, babe, mbona usije tukae chini mwanzo kabla hujaenda kuchapisha mambo mengine pale ambayo hayafai kwenye mtandao wa internet. Alisema ya kwamba mimi ni mtu ambaye simsapoti, mimi ni mwanaume mjinga. Aliongea mambo mengi pale kabisa, nikakasirika, nami nikasema ya kwamba basi sitakusamehe sababu wewe ndio ulikuwa mtu mwenye shida. Alright? So daktari, unapenda ndizi jamani. Nitakuacha hapa Kisii kidogo, nimtafutie mwanamke mmoja daktari Mkisii. Awe akikupikia ndizi na kukuivishia ndizi pale.
Sasa mimi nikitaka mwanamke hapa Kisii, kweli naweza shindwa kumpata?
Hapo siwezi jua.
Siwezi shindwa kumpata mwanamke. Ni vile hizi ndizi za Kisii ni tamu sana kuliko zile ndizi ambazo.
Ziko kwenu pale. Yeah, anishtua jamani. Alright, so guys,
So kitu moja nilikuwa nakwambia.
sije nikakatisha daktari hapo.
Kuna jambo moja Angie hufikiria kwa kichwa yake. The long as anaona unasaidia familia yako na yeye yuko kwa familia yao uwasaidie. Kuna kitu hata kama mlikosana na yeye alisema mamako ndio mbaya. Mamako ndiye anakuweka mbaya. Hufai kuwa kama mwanaume hivyo. So hiyo usikuje kuchukulia Angie mbaya. Hiyo madawa ndio ilikuwa inamdirect hivyo. Ndio ilikuwa inamwambia unaona mama ake bwanako, huyu mamake bwanako anafanya bwanako vitu zingine hazieleweki.
Alright.
Ni kama anaona mamako anakuchukua mahali unaekewa na madawa fulani. Unajikinga na madawa. Si unaelewa watu hawa Ukambani vile sisi tuko. Sasa na wewe anaona kama mamako anajaribu kukuficha mahali ndio asikupate.
Alright.
Mimi nakwambia ukweli.
So daktari, utanisaidia bibi yangu arudi tafadhali?
Hiyo nayo niko sure mimi nitakusaidia. Kama
Utatoa hizo vitu zote ambazo zilikuwa zimechimbiwa kwangu pale, zote utazitoa.
hizo nitazitoa. Na hizo vitu ziko karibu na mahali hapo mnalala.
Alright.
Kuna zingine unaona kwa hiyo gate vile unaingia zimewekwa hapo.
We, so shocking. So guys, ni mambo ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi, lakini unajua sasa mambo yakifanyika kwa hii njia na sisi tunatafuta njia nyingine. Daktari yupo hapa. Daktari, kuna watu ambao labda hawakujui wewe ni nani. Ningependa uchukue huo muda ama hiyo fursa kabisa ujieleze wewe ni nani, ndiposa wajue unafanya kazi gani, wewe ni mganga, wewe ni mchawi. Najua watu wanachukulia kwa njia ambazo ni mingi sana.
Unajua hii kitu imekuwa nikijirudia kijirudia kila siku. Kuna siku fulani nilikwambia acha niongee ikiwa siku ya mwisho. Lakini juu tumekaa chai onekana hapa niseme, acha ni tena nichukue fursa hii nikisema, mimi ni yule mtu mwenye anasaidia watu. Na mtu yote asikuje kusema leo Brighton ako na yule mganga wake, ako na yule mchawi wake, hapana. Mimi ni mtu ambaye nimetumiwa kibali cha kusaidia watu. Na mimi sijakuja hapa nisaidie wale watu najua. Ukiona pale mimi naitwa daktari mkali. Daktari ambayo uko na shida ambayo uko nayo hapo kwako. Umeenda hii shida imekataliwa kutatuliwa. Mimi niko hapa lichi Mr. Brighton akiwa na director wake hapa, mimi nitawasaidia na wewe utaona mafanikio kutoka kwangu. So mimi ni daktari na kitu nimesahau, mtu usikuje kusema mganga.
Lazima mtu akuje kwako ndo akusaidie ama akuje kwa ofisi yako pia. Ni fresh kabisa utuelezee tujue kazi yako labda unaifanya vipi pale kwa wale ambao hawajajua kazi yako.
Unajua kuna sijui kuna dem fulani alikupigia kutoka alikuwa ng'ambo, sijui ni Amerika.
Alikuwa Marekani pale.
Alikupigia ni yeye alipata namba yangu nikamsaidia. Kitu nilimuomba tu ni picha, akaniambia niko na shida fulani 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 hivi, na nilimsaidia na hiyo shida.
Ulifanya nini picha daktari?
Hiyo picha ndio inafanya niweke kwa kioo, nikaweza kumwangalia ako na shida gani. So nikijua shida, unajua wewe tunajuana na wewe, mi najua picha yako, so wewe naweza kuweka hata kama hujanitumia picha. Lakini kama yule mtu hatujuani na yeye amenipigia simu, kitu ya kufanya mimi nijue ako na shida gani, ni kitu gani, sina majina yake, eh? Sina kopi yoyote ya kwake. So ni mzuri mtise picha ndio niweze kujua kila kitu. Je, na amenielezea ni ukweli ama ako na shida ingine kuliko hiyo.
Fresh kabisa, unajua ni vizuri kabisa pale sometimes daktari mwenyewe kujitambulisha yeye ni mtu aina gani na anafanya kazi gani, kisha baadaye mambo yanakuwa ni fresh tena zaidi. Director, wanasema ya kwamba kitu ambacho labda kinafanya tunakosana na watu zaidi ya zaidi ni kwamba wanaona kagari kadogo tu ambacho niko nako hapa, wanasema ya kwamba PL afai kuwa na haka kagari. Si fresh kabisa. Unajua mambo mengine pale ni kupiga kazi mbadala, kujituma, kujitafutia riziki, kisha baadaye mambo yanakuwa ni fresh tena zaidi. Daktari, nashukuru sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akusaidie tena zaidi.
Nakueleza hivi mambo ya bibi yako kwenda, usikuwe na wale yoyote kabisa na usistuke juu kuna watu tuseme ni kumroga, wamemroga,
Lakini utayatatua yote.
wamembadilisha akili yake.
So hiyo kila kitu nitakutengenezea na bibi yako atarudi.
I thank you.
Na ukitaka rudi hapa Kisii, mkuja hapa mwanza na yeye kutoka hapa atarudi kama ni
And amen. Tuko fresh, daktari akija hapa mwanzo, hey, jamani mwanaume naumia. Alright, anyway guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL, hakikisha kwamba tumefika 200,000 subscribers, kisha baadaye mambo yanakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time in the next video, kumbuka ya kwamba aliyekuwa anachukua video ambazo umeona hapo awali ni director wangu wa power, anajulikana kama Mr. Repi Pola, na kisha kwamba video ambazo zote zimecheza cheza hapo kwenye skrini zenu pale bana, zinakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi. Anajiita Rastaman, fikeni kwa channel yake pia pale, msikie anasemaje. Yupo single eh? Uko single?
Kabisa siku zote.
Kaka brother, mimi sikuamini kaka. Anyway, until next time the next video. Bye bye.